Ingia ndani, wale wanatuuliza Ngulego kaja hapa.
Eh.
Mimi nikawa sasa na wasiwasi, hao kwa nini wanamuulizia Ngulego?
Ngulego.
Na kutokana na vile alivyokuja Babu Seif, ndo maana sisi tukamwambia nenda ka ingia ndani. Sasa kuna mmoja katika wale mimi namjua. Akanambia urasi mani. Wena uyatuyaza tina mani. Uchomi wa Ngulego tina. Anambia wewe unatujua sisi rafiki yake Ngulego. Nikamwambia Ngulego ageko ngapa mani. Ngulego atubuliwe mani. Isa ndani mani, atubuliwe isa ndani. Anamwambia huyu kapigwa risasi tumboni.
Eh.
Anambia atubuliwe isa ndani mani. Ngulego. Ye. Ukadiole mu urasi mani wekelela nyani mani. Nikamwambia na kelela nyani. Ibonile lo imbasha yake. Naonesha nguo, naambia angalieni hii nguo yake. Sasa naiangalia ile nguo pale chini na damu. Naambia nyani mani atubuliwe isa ndani. Ambile wapi? Naambia ambile Josta Hospital. Ambile emergency Josta ya. Yule mmoja ambie wenzie Masambeni mani, ngoko Masambeni, ngoko Masambeni Josta mani. Sasa wale machizi wanaamka wanataka kutoka pale, wameshaamka wanatoka. Ngulego kule kafungua mlango, kataka nina majita man, buyeni hapa man. Ambia nyie machizi rudini hapa. Wakarudi mpaka pale. Ah, lo rasta man atukelela utubuliwe. Ambia nitubuliwe nyani man. Ubonile hapa. Anaonyesha sehemu ile risasi ilipopita.
Na wale sasa wale walikuwa wamempiga au ilikuwa ni nini wale?
Wale walikuwa nao pamoja katika hiyo kukaba hiyo.
Ah, okay.
Walikuwepo pamoja.
Okay.
Hakutubule lo mtu man. Ntubule. Tina tu atubule bonge man batu. Andiazi man balale panze man. Sasa wanao wanamwambia Ngulego, si tumewapiga risasi wote wawili wamelala barabarani. Ngulego anaambia mimi uka. Urasi amba ni waiwani man ubonile man kapanze ngapanze. Anaambia mimi nenda ni waiwani kaangalie. Usiku Babu Seif saa 8 hiyo saa 7 na kitu. Naambia mimi natoka pale, ta wale machizi wamekaa ndani, mimi natoka mwenye aloni. Huyo mpaka NY1, naenda NY1 natokeza barabarani tu. Naona mtu kama mtu 6 7 hivyo wamesimama barabarani na watu wengine wawili wamelala chini. Nyumba, kwenye nyumba ile, hiyo nyumba naijua inauzwa madonge. Naona watu wanatoka ndani wanakuja nje wanaongea. Hey, gangster man, West Side man. Habandwana West Side na East Coast man. Wati banyane ngapa. Anaambia ni hao watoto West Side na East Coast yani wamekutana hapa. Baya waroba East Side baya robu West Side man. Yani wale East Side wamewakaba hawa West Side na ndo lile kopo la madawa alokuja nalo Ngulego lile. Mimi nikatoka pale huyo nikarudi tena mpaka home, nikaruka kikuta ile nikaingia uani. Urasi kanjani man, hizo zinto zenza kanjani. Nikamwambia bakona batu man. Bayalala barodi man. Bafile, naambia bafile man. Hey. Mtini nina majita Ngulego sana, naambia wenzie, nyie vipi? Naambia grand man. Any day tina tuyafile man. Naambia siku yote na sisi tutakufa. Ngulego karudi ndani. So wale watatu na yeye wanne, naambia ikamwagwa lile kopo pale. Kuna kijimeza, sisi tulikuwa tuwaota moto, kuna kijimeza ikamwagwa ile kopo pale ikapasuliwa mavidonge yote alafu mavidonge yake makubwa Babu Seif, donge moja kubwa Kubwa na uzito wa gramu 1.
Kama hivi kidole hichi. Au kama vidole 10.
Sasa ile gramu moja moja zikiwa 1000 sina kwa kilo. Naomba akaanza kugawana vile vidonge pale. Gawana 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 mpaka kila mtu akapata hesabu yake. Yule akatoa vitano, huyu vitano, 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 vikapatikana vidonge 20 wakatugea sisi.
10 10.
We na Ubunju na Ras Kadjole tateni hizo drugs man. Bunju akavifunga funga akaviweka. Mimi sijavuta vidonge, sijawahi kuvuta vidonge Babu Seif.
Basi wale machizi pale pale Ngulego Ras Kadjole man, mimi na ubunju, mimi niambile man. Amuuliza wewe ambile pi man. Ambia niambile le NY19 man kwa majita wa man. Ngomso XN niambile hospitali. Anaambia kesho asubuhi mimi nakwenda zangu hospitali. Babu Sefu nyama zimeachiana hapa. Yaani ile risasi kama panga. Unajua Babu Sefu risasi kama panga yani yule kata.
Nilivyopita.
Nikamwangalia nikamwona mjomba huyu. Akili. Bwana ana makovu Babu Sefu.
Elfu kidogo.
Ana makovu kibao, alafu anakuambia haya yote makovu ya risasi. Yaani sijui Babu Sefu wachawi mwanga. Mimi mpaka sasa hivi ninapata akili yule jamaa mchawi.
Mchawi.
Basi mambo hao wakatoka. Kutoka na wenzie, baada ya dakika 15 karudi yeye. Wenzie wamekwenda za karuka tena ukuta kaingia ndani. Mimi namuuliza ubani wewe, naambia mimi na man Ngulego. Kamfungulia akaingia ndani. Naambia ndoni wewe na uritani man. Ah, ni babeke bambi ile man. Mimi na niashala hapa man. Nialala hapa. Anaambia mimi nakaa hapa na nalala hapa. Naambia haya. Ambile ibedini man. Ibedi do. Na huyo akatoka akavua viatu akawa kakaa pale kitandani. Mara kakurupuka. Unasikia diole man. Haikona ibotoli ya bia ngapa. Nikamwambia ipo ibotoli ya bia, akachukua chupa ya bia ile. Akaipiga na laita, akaipiga na laita, akaipiga na laita, akachukua mate, pa akaipaka, ikakatika ta. Akachukua kile kimdomo kile.
Mm.
Ana sigara zake akatoa. Sasa si hawezi, mkono mmoja hawezi kuitengeneza kama filter. Mimi nikamtengenezea filter, nikatia nyuma ile chupa ile. Nikatoa mavumbi ya bangi, sio bangi, bangi sina mavumbi vumbi yake.
Mm.
Nikatoa ile, nikasafisha, nikamchanganyia na sigara, nikamwekea kwenye ile chupa. Akatoa madonge mawili, akayasaga yale madonge. Anasaga na mkono mmoja hivyo, mbishi. Kaweka kwenye karatasi ile ya sigara ya ndani ile kama ya silver ile.
Mm.
Akawa anayasaga na ile ile chupa ile, kasaga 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 mpaka yamelainika yale. Akachota akatia kwenye ile bangi na ile bottle corp ile. Anambia ukadiole man. Tata mlilo man, nikamwashia pap na njiti.
Washa.
Kapiga chata hiyo Babu Sefu manake ile kuweka kile glasi chini ile nikaiweka nikamwai mimi mkononi. Maanake alikuwa ndo anadondoka, nikamwai mimi mkononi.
Anaenda.
Mwai mkononi. Kwenye kiti pale Babu Sefu akukaa, akawa anateleza huyo huyo akakita chini. Mbona kukita chini, mimi nikamshika miguu hivi nikamvuta hivi akala, nikamfungua mkanda. Nikamfungua mkanda nikamlegeza suruali ya ndani kama kifafa. Yaani miute inamtoka unaambiwa. Yaani si tulisahau manake staili ile mtu akivuta inabidi umwekee hichi kisadolini hichi cha maji alafu mate ateme mule.
Mate.
Mnabwaka hapo chini mtema miji mate. Mpaka anakuja kuamka, grand man. Ndio tata ipafu ninga ngambia utata inye tu itatile man ipafu.
Mtafu moja.
Nige ni ipafu ingine. Kamsogezea tena, nikamwashia tena.
Kaja koma.
Yaani ndio ameshazoea hivyo unaambiwa, kavuta tena unaambiwa. Sasa hapo ndio yuko fresh. Vuta vuta mpaka kafikisha nusu. Ambia ukadiole. Itata ipafu iwani man. Mimi ndo siku ya Babu Sefu naonja madonge. Nikachukua nikaweka fresh bunju kaniwashia. Babu Sefu nikawa nimetulia.
Hapo
Tofauti na unga unaambia nisikie
ushuzi haja kutoka.
Babu Sefu achana na mandonge.
Eh?
Unaambia nisikie mwisho wake pale pale koti nalivua, sisikii baridi.
Joto. Sio pia.
Nimetulia. Ngulego anambia ugrendi kwa ndio, naambia grendi. Nikampigia pafu naye Bunju.
Mm.
Chukua nikazima nikaweka chini, ile nini nyingine nikaificha chini. Hakulala. Mara hapo hapo namuona avaa kiatu, anafunga na mkono mmoja viatu hivi. Tia mguu kiatu, anafunga kamba na mkono mmoja.
Ngulego.
Funga kamba. Ambia Ngulego ambile wapi busuku kangaga. Anambia ndiambile mina na bonge nina masambe. Anambia nyinyi nyote twendeni pia. Saa 9 Babu Seif huyo. Mimi nikakaza kiatu, nikakaza kiatu. Masambeni, nefuna kuwa bonisa man. Tukatoka. Sasa ile NY11 unakwenda kuna mtaa mwingine NY 13, 14 au sio, unaikuta barabara kubwa. Yeye akatupitisha kwa njia nyingine. Pita njia nyingine. Sasa tukawa tunakuja kule kule walikodondoka wale washikaji wawili.
Mm.
Tunatokea mbali tunakuja ta ta ta, tunawaona wale watu wale pale chini. Watu washapiga simu polisi, manyunyu yananyonyota.
Mm. Mm.
Polisi yani bado wanavuta vuta muda kule polisi, na wakisikia magangsta wamepigana, labda wasikie robbery sijui nini, lakini wakisikia magangsta wanaacha, kwa sababu washaona matukio kama hayo, wanaingilia ugomvi, wanakuta nao wanapigana wao na magangsta.
Mm. Wanawake kwanza wamalizane.
Basi twaje watu wawili cha barabara inaitwa NY1, hiyo ndo barabara kubwa ya Gugu letu. Huku nyumba huku nyumbani, hiyo ndo barabara kubwa Gugu letu. Ta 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 ta. Sasa hivi kila ninavyokwenda mimi nampa distance, nachelewa.
Mm.
Bunju ndo yuko naye karibu, lakini mimi napunguza mwendo.
Karibu.
Pia napunguza mwendo mpaka tunafika pale kwenye zile maiti, unaambiwa Babu Seif. Watu kwenye nyumba hii hapa wako nje barazani.
Mm. Wanaangalia.
Wamesimama watu wanawake nini pale. Hivyo unaambiwa Ngulego mpaka pale. Kwenda pale unaambiwa kainua, kamuinua yule mtu, kamsachi, kakuta bunduki, katoa bunduki. Kamfuata yule mwingine naye kamsachi, kazama mfukoni, katoa simu. Mimi nimesimama kwa kando, nimevaa OPP na kapelo, naangalia chini. Kamsachi mote, kamsachi, toa bunduki na yule mwingine. Pale pambia, nyinya amniazi mina Ngulego man. Ikakiadi, mina ukingi wa kakiadi. Eti anaongea na zile maiti pale chini. Ambia mimi ndo mfalme wa kakiadi. Bonge baya baniaza mina Ngulego. Wale watu waliokaa pale wote sasa kumbe wanajua, kumbe ni Ngulego. Masambe majita man, masambeni man. Kisha na ndo staili yao, wakipigana magangsta, wakidondoka wale waliokuwa na bunduki wakidondoka, ujue lazima wasachiwe wachukue zile bunduki. Yaani wanaongeza jeshi Babu Seif la kuwa na silaha.
Mhm. Nyingi.
Unaambua kamchomoa zile bunduki, masambeni man. Sasa sisi hatukuya, yani alivyotutoa yeye sisi katika akili yetu yote tukajua huyu tutarudi NY 11. Katunyoshesha unaambiwa.
Mhm.
Tukenda mpaka NY 8 huko kwa masela wake. Usiku huo, sha, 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 sha. Oh. Babu Seif barabara mimi nakwambia yani kama hii barabara ya airport hapa mpaka wapi kule waona kweupe, watu hamna, ni nguzo tu za taa kweupe na barabara za kuingia ndani. Masambeni majita, oh, na mkono wake. Mi vile vile yani Bunju uko naye karibu, mi niko zangu nyuma. Au mpaka kule unaambiwa kwenda tukaruka kiukuta nyumba, ukuta wao midogo midogo, yani mtu akisimama ndani anaweza kuona nje.
Nje.
Kwenda pale mimi nikamwekea kigoti, akapanda akaingia ndani, mimi nikashika nikaingia ndani, nikaingia ndani. Anambia Kadjole, ikaya letu mani, muniwari mani, isekaya ngapa. Anambia usijali hapa nyumbani.
Mm.
Tukazunguka chocho tukaenda kugonga uani, kaka ubani, mimi na Ngulego. Watu wanamfungulia kaka, hey, Ngulego mani, auambile hospitali mani, ndoni wena uyabuya usuku kangaga ngapa mani.
Mm.
Anambia niwabonile majita wangu wakaona ngapa. Kweli wale tukafunguliwa tukaingia ndani, kwenda ndani na wakuta machizi wake wengine. Hey, ubonile man, itu spams man.
Mm.
Ni watu bule east side man, west side ni watu bule batu man, nitate igani man, ikrauni ya amina.
Anaambia nimewapiga risasi wawili, nimechukua bunduki. Crown ya kwangu mimi, yani si unajua crown? Crown ni nini unaovaa wafalme, kingi.
Mm. Cheo
Anaambia mimi ndo ukingi wa kwangu mimi.
king wenyewe.
Wale masela wametulia ndani mule, nao wanavuta madawa. Tukaingia ndani kukafungwa mle. Wajomba wanatuangalia, abongomani nina? Naambia ubani gama lako. Indoni wewe unawabuza mabraza yangu igama lao ubani wafuna kuwaza ndoni man. Sasa wale wanatuuliza mimi naitwa nani na yule nani, anaambia wale washikaji, nyie mbona mnawauliza hao wanaitwa kina nani? Mbona hao hawaje wauliza nyinyi mnaitwa kina nani?
Mm.
Ah, ndifuni hizo zindo man. Vala lo mlomo, uvale mlomo wako. Anaambia wale machizi wake, fungeni mdomo huo eh.
Fungeni mdomo wenu.
Nyie mwawaulizaje hapa?
Nyie hamjaulizwa,
Nyie hawa waje wauliza nyie wakina nani? Nyie kwa nini mnawauliza hawa kina nani?
mnauliza wao.
Hao majita wangu man. Fitini nina. Ah, Ngulego grand man. Naomba tunapewa viti tunakaa si mtu mbili. Yeye kasimama tu, wale machizi wanatengeneza madawa nao mandonge wavute. Yeye akazama mfukoni akatoa vidonge vitano. Nibue hapa nafuna kuchaya na majita wangu. Bonge nina. Akaweka vidonge vitano hapa. Watu wanasherekea humu ndani. Ngulego man, crown yako mda kwetu. Yaani crown ya kwako eh.
Ya kwako.
Wajomba wanaangalia zile bunduki wanafungua, ina risasi 5, nyingine ina risasi 9. Funga kaka. Mmoja kaamka. Huyo katoka nje sijui kenda wapi kwa Babu Seif. Karudi na briefcase ile kama laptop.
Mm.
Iko hivi. Huyo kaja nayo ndani. Hapa imefunguliwa. Kufunguliwa Babu Seif ina bastola kama 8 na sehemu za kuweka magazini. Anambia na zize tu man zibeke panze. Ngulego anambia mimi, Abdul ubonile bonge amasoja man, tushale hapa masoja bonge masoja loi briefcase ya bonge tina tuyafuna imo igani man tubue ngapa man lo East Coast Group ibonile man niwatatile nina NY11 nibue na nina ngapa man niwabonise nina ni East Coast na majita bonge ma East Coast. Anambia nyinyi watu wa East Coast na hawa wote walokaa hapa ni East Coast.
Mm.
Bonile man, yani watatile ngapanze tubuye ngapa man. Ubusuku kangaga. Ah, wabonile majita man. Ilanga lipumela au baboni ngapa. Anambia, anatuambia jani hawa jua likitoka hamwaoni hawa. Ubusuku mzawabona baya raundi gugu letu. Anambia hawa mtawaona usiku tu wanazunguka ile gugule.
Ndugu letu
Machizo wametulia kimya Babu Seif. Na kweli katika kukaa kwangu kote ile gugu letu au masela sijawahi kuonana na
ni kama mmoja.
sijawahi kuonana nao hata siku moja Babu Seif. Kila nikiwaangalia vizuri mpaka mmoja akashtukia, anambia wena man, au tuyazi tina man, au tuyazi man, niksa man, ndio tukubonile man, utuchonga kakulu wena. Anaambia mimi nakuangalieni, nakuoneni nyie mnatuangalia sana, lakini nyie hamtujui sisi.
Ni nani?
Hamtujui kabisa. Tina man tuyambile pabalungu. Atuiwenzi kaka ngapa man. Pabandu bamnyama. Anaambia sisi tunaenda kwa wazungu, hatufanyi vitu vyetu hapa. Na kweli pale nje Babu Seif kuna BMW kama 3.
Kibao.
Yani kama hiyo moja sasa ndo naiona ndo ile anakuja nayo Ngulego kule. Yani akiletwa machizi wake akiwapigia simu anakuja. Yani hao ni robbery, wizi wa magari, kukidnap, utekaji.
Mhm.
Umeona Babu Seif we da. Basi nikaangalia Babu Seif wako vizuri, watu wana mikamba shingoni.
Mm.
Ukiangalia unaona hawa da, hawa kweli majita, machizi.
Haya, tuishie hapo kweli. Hawa ni magita, ni machizi. Kuna kitu kimoja, kuna mdau wetu mmoja aliuliza kwamba kuhusu swala la Ngulego na ule teacher. Alikuwa anataka kujua pale.
Yule teacher alokuwepo Holland, yule ni anaitwa Teacher Maluku.
Ticha Maluku.
Yule ticha kweli kakaa sana Cape Town. Mi naenda Cape Town, ticha anauza madawa Cape Town Station mpaka Woodstock, Salt River. Ni kweli ni ticha alikuwepo Holland.
Holland.
Holland. Na alipanda meli nadhani ilikuwa kama katika kitu kama 96, 96 kwenda 97.
Ndio alipanda meli
Ndo alipanda meli pale pale Cape Town.
Cape Town. Okay.
Babse.
Nadhani ushapata jibu lake. Na kuhusu swala la kamera za mtaani zile.
Kamera. Zile kamera Babu Seif, mimi niko South Africa, zile kamera zilikuja badala ya kuja cricket ya World Cup cricket South Africa, ndo zikaanza zile kamera kuwekwa Long Street, Loop Street, au sio eh?
Baadhi ya mitaa.
Ya pale katikati ya jiji, Cape Town Rail Station na taxi renki ndo zilianza kuwekwa pale
Kama sasa hivi Zanzibar kila sehemu kuna kamera.
kamera.
Zanzibar sasa hivi.
Umeona bwana. Sasa kuja World Cup nayo zikaongezeka, yani zikazidi kuongeza wigo, ndo zikaongezeka mpaka Woodstock, Salt River, maeneo mengi ya pale Cape.
Ya pale Cape. Maana huyo jamaa ni ya kuuliza hivyo kwamba kama kulikuwa kuna kamera, CCTV kamera, kwa nini Ras Kadjole matukio ulikuwa ukamatwi?
Tungekuwa kufanya matukio ya wizi.
Mauaji ulikuwa ukamatwi?
Yani kamera, kwa sababu matukio mengi Babu Seif sio katikati ya Cape Town. Mi niko nje kabisa ya Cape Town, Gugulethu, Rylands ni nje, Mowbray ni nje ya Cape Town.
Cape Town. Right,
Yani kama tuseme ukitoka Cape mpaka ukiipata Rylands ni kama mfano kama hapa na labda na Mwananyamala,
Au Mbezi.
ni nje lakini ni jiji yani.
Kutoka airport.
Umeshaona Babu Seif bwana. Woodstock ndo kitongoji ambacho kiko, yani hata pale Cape unaenda kwa miguu, lakini katika muda ule pia ilikuwa bado kamera.
Bado
Kamera zilikuwa zinaishia, kuna hall moja linaitwa Good Hope Hall.
ndio zinaishia kwa miaka hiyo.
Yani zimeingia mpaka ile Woodstock mpaka Salt River.
Lakini kwa sasa hivi zitakuwa Woodstock, Salt River
Kuna mtu ameniambia ni kwamba kamera sasa hivi zimekuja yale maeneo yote.
zimeenea. Haya, na kuna mwingine ameuliza kuhusu swala la Ngule Bunju kuhusiana na Kaladi au nini nini wakosa kitu kama hicho
Wakosa na Wazulu.
na Wazulu.
Hao Wakosa kuhusiana na Ngulego, pia Wakosa wanazo tabia fulani za kiubaguzi ujue. Sema Wazulu wamezibeba sana kutubagua sisi.
Wazulu.
Wazulu ndo nazo hizo sana, kwa sababu Wazulu wana zile tabia yani kwamba mgeni yoyote atakayekuja lazima uwe chini ya
Chini yake.
kidogo. Mkosa anaongea Kiingereza ujue. Ukikaa na Mkosa ukiongea Kiingereza yeye habagui, lakini Mzulu ukiongea Kiingereza mbele yake dakika hiyo anakuona wewe mshenzi tu, sio mtu mweusi wewe, na hapo hapo atajifanya yeye asikii, ajui yeye asikii yani.
Anakubagua kwa stupid. Majifanya juu kumbe anajua.
Yani anataka wewe lazima uongee Kizulu.
Kizulu. Sawa sawa. Kwa hiyo majibu yenu nadhani mmeyapata, na kuna jingine lolote labda kama
Mimi jengine Babu Seif nawaambia tu wadau wetu wanaoangalia maisha ya ughaibuni, yani kitu kikubwa sana ninachowaasa hao wadau wetu, yani wasiwanyanyapae ndugu zao wanaovuta madawa, yani waweze kuwa nao karibu na kuwapa ushauri wa kila siku. Kwa sababu hata leo ukimuuliza mtu anayevuta madawa, wewe unataka kuacha madawa? Atakwambia mimi nataka niache hata kesho. Lakini uwezo wa kuacha na njia ya kuacha madawa ataacha vipi? Na jengine walijue ndugu zetu wengi waliokuwa South Africa kama sasa hivi, wengi wameingia katika wimbi la madawa. Ndo mtu yani ndo mtu anaweza akakaa South Africa miaka 10 mingapi, ukija ukimuuliza, akija akiletwa hapa unashangaa hana mwanzo hana mwisho, hana chochote alichokifanya.
Vijana wengi hana mwisho.
Unaelewa Babu Seif?
Nimekuelewa. Basi sawa, kwa leo tunaishi hapa, lakini pia msisahau kusubscribe pia channel yetu ya BAB SEIF TV pamoja na YouTube na TikTok pia ni, alafu tuna namba yetu za simu ni 0713 21 24 34. Hiyo namba yetu ya Tigo, unaweza kuwasiliana mimi, na pia tuna Vodacom ni 0756 21 24 34.
Namba zetu ndizo za kuzicheki ni 07 13 21 24 34 pia, na Vodacom ni 756 21 24 35 pia. Hizo ni namba zetu zote za kutu join na sisi katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni.
Na tunachowaomba chengine BAB SEIF, tunawaomba wadau wanaoangalia maisha ya ughaibuni wasikunje sana mikono yao BAB SEIF.
Wakunjue, wanapenda stori zako sana lakini
Wakunjue nafsi zao, wakunjue stori zao, yani mioyo yao. Na hichi kitu tunachokisema, yani sisi tunatarajia kwenda South Africa, tunataka tuwaonyeshe maisha halisi watu wanavyokaa pale South Africa, yani wasiwe na matarajio makubwa ya ndugu zao waliokuwepo South Africa.
halisi tumeni. Afrika. Kwa wadau jamani, tumeni michango, tumeni chochote tukaoneshe kuhusiana na South Africa
Nataka twende tukawaonyeshe bwana, hivi haya ndo maisha ndugu zetu wanavyokaa hivi hivi, BAB SEIF.
wanavyoishi na Ras Kadjole alivyopita, alivyoishi, aliishi hapa.
Maeneo haya pale hivi,
Sehemu ya kwanza kabisa alipotoka Tanzania kwenda pa kufikia, tunaenda tukaonesha ni hapa.
ni hapa
Kwa hiyo jamani, tumeni michango,
Yani tunawaomba sana, tunawaomba sana ndugu zetu yani.
waombe kikosa au Kizulu
Oh brother man, sorry man. Tuyafuna lo imali man. Utunyikele wena man. Igrand man, tuambile pa South man. Tuwabonise man babantu bani bashala wapi. Tuwabonise babantu lifestyle man. The way they living there. Kolo man, kolo.
kodo. Haya jamani, kodo mtuchangie basi.
Kolo man.
Kwa hiyo tunaishi hapa, mtuchangie tu hapa hata kwenda South Africa jamani, please please please, ili kipindi kiende zaidi.
Samahani, tunawaomba. Samahanini sana.
Tunaomba jamani, tunashindwa sana na Wakenya. Wakenya jamani, Wakenya wana moyo. Ai ai, Wakenya kama swala ile hapa la kuchangia, ashajitokeza mtu wawili watatu tushachangiwa. Lakini Watanzania tuna kwani kwa nini hivi Watanzania jamani, tuwe kama Wakenya. Wakenya ni watu ambao wanasaidia. Hebu angalia watu
Yani tuwe straight yani ili tuweze ku password na kuwaonyesha ukweli wenyewe halisi ulivyo, yani wa South Africa ilivyo.
ukweli ulivyo wa hali halisi. Kwa hiyo ndio hivyo, yani leo tunaishi hapa, tuko na Man Kadjole